Changamka kwa namna moja ama nyingine. Yes, kama hivi ambavyo unaendelea kushuhudia. Haya ndiyo mambo ya wanasimba. Wanasimba hawana shughuli ndogo, wanasimba hawana mambo madogo madogo. Kombe la FA limefanya wafanye haya yote. Wangebeba kombe la ubingwa la NBC, unaulizwa ingekuwaje? Mambo yangekuwaje? Tazama mtazamaji, na sisi tupo hapa Global TV live kabisa kama ambavyo tulikuwa jana, basi mwendelezo ni ule ule mpaka leo. Yes. Yes, namna hii kama ambavyo unashuhudia wachezaji, tutakwenda kuwashuhudia wakitelemka hapa kuanza safari ya paredi lao ambalo walilimisi kwa muda mrefu kweli kweli. Yes, namna hii. Endelea kusalia nasi, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Hawa ndio wana Simba, huyu ndio mnyama Simba anaendelea kufanya makubwa. Mambo yanazidi kuwa makubwa. Wanafanya comeback ya kibabe. Airport imefurika kweli kweli. Rangi imetawala nyeupe, nyekundu na blue kama ambavyo unatazama. Jezi za wekundu wa Msimbazi Simba ndizo ambazo tunazishuhudia hapa. Hauoni rangi yoyote ikikatiza katika maeneo haya. Hii moja kwa moja ni kwa namna gani? Unafanyaje?
Tunavunja utawala wa Yanga, tushaanza. Tumeanza upya.
Aibu ataona.
Aibu wataona wao, yani ndio kwanza tumeanza. Ndio kwanza tumeanza. Nimetokea Gongo la Mboto, naitwa Matias Nyaombo. Yaani kwa furaha tu yani.
Ndio.
Sina mengi ya kuongea hapa, nina furaha sana.
Umepokeaje ujio wa Irizar mbili?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Irizar mbili.
Bado hawajasema, bado hawajasema.
Aibu ataona hao ndio.
Aibu wataona wao.
Wataona wao, sawa. Zimeshuka hizo. Ushakuvaa jezi inatoka kwenye Irizar. Hii ya wachezaji, ili ya jezi.
Hadi
Aibu wataona wao.
mna ya kuuzia jezi.
Oh, yuzi babako anayo. Babako.
Babako anayo, unayezungumza ni used. Huyo ndio mwana Simba anasema hivyo. Tazama vibe lao wakiwa hapo wanakwenda kuwashuhudia muda si mrefu wachezaji wakitelemka hapa. Yes, mtazamaji, na sisi tuko live kabisa, tunahakikisha kwamba tunazungumza yale yote ambayo yanaendelea hapa. Yes, namna hii basi hakikisha unaendelea kusubscribe ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu pindi tunapoweka katika mitandao ya kijamii. Yes, namna hii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, mambo yanaendelea kuwa mazuri upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo unaendelea kushuhudia. Hao ndio wana Simba bwana. Tazama hivyo. Bwana mtazamaji wetu, tuambie hapo unatupata kupitia kutokea wapi na nini hasa unakitazamia. Niko na Anifa hapa atuambie na yeye mapokeo yake ya Irizar mbili ambazo Simba wamefanya surprise kwa mashabiki wao. Yeye analizungumzia nini Anifa?
Yes, bado ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, tukiendelea kupa updates kwa kile ambacho kinaendelea kwa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa. Na kwa hivi sasa bwana, Irizar zimefika. Bila shaka muda wote kutoka hivi sasa msafara unaweza ukaanza, yani paredi la Simba Sports Club kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao wa kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania kwa maana ya CRDB. Muda mrefu kutoka hivi sasa wataanza. Kwa hiyo kubwa zaidi, endelea kubaki na Global TV Online kwa kuendelea kupata update zaidi kwa kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Na nikumbushe tu ni furaha ambayo wana Simba wanayo, mashabiki pia, lakini kubwa zaidi wanakuambia bwana, yalikuwa ya kwao, lilikuwa la kwao, ilikuwa ni swala tu la muda kuweza kupata. Lakini je, ni kweli? Unaweza pia ukaacha maoni yako hapo nasi pia tutapita nao, lakini wamesema huenda pia ikawa ni mwanzo mzuri kwa upande wao kwa sababu wanaamini kwa msimu ujao haiwezi kuwa kama ambavyo misimu mingine ambayo imepita. Mara tano mfululizo ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara wamekosa, lakini pia kombe la shirikisho la CRDB tangu mwaka 2021. Hebu imagine ni ukame kiasi gani ambao Simba Sports Club walikuwa wako nao kwenye kupata makombe hayo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kufurahi, kuenjoy kile ambacho wana Simba walikuwa wanakitamani kwa muda mrefu sana, na huenda pia ikawa ni safari nyingine, historia nyingine ambayo inaweza kutengenezwa kwa hivi sasa, kwa sababu wao pia wanatamani mwakani ukawe ama msimu ujao ukawe mpya, ukawe mwingine mzuri kabisa, kwa kuweza kuhakikisha wanachukua makombe yote kwa kila ligi ambayo ama kwa kila katika kila ligi ambayo watakuwa wanashiriki ama mashindano mbalimbali. So ni jambo la muhimu zaidi kuweza mwali ametolewa, watu wanashangilia kweli kweli pale, na nirudishe kwake Cosmo waendelee kupata mengi zaidi kwa kile ambacho kinaendelea.
Asante sana Anifa Saidi, mambo ni mengi kweli kweli. Nilikuwa nikishuhudia pale mwali akikabidhiwa kwa mashabiki, wamepewa tu guseni, then ameingia kwenye basi ambalo watakwenda kucheza wachezaji, na hivyo tunaendelea kushuhudia namna ambavyo mashabiki ama nyomi la mashabiki liko hapa, na hakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi. Tazama mashabiki ambavyo wamejaa hapa, wanakwenda kushuhudia wachezaji wakiingia pale. Namuona kwa mbali kabisa pale Luemba akiwa naye tayari kuingia kwenye basi, lakini pia Magoli naye yuko pale, pia bila kumsahau Semfuko. Yes, mchezaji wa Simba Sports Club kwa maana ya benchi kiujumla la Simba Sports Club, lakini pia makocha wasaidizi pamoja na kocha mkuu kwa mbali kabisa na waona pale wanakwenda kuzindua rasmi Irizar. Kombe limekuwa na ujio mzuri sana, surprise ya kibabe upande wa wana Simba. Kama ambavyo unaendelea kushuhudia, basi utaendelea kushuhudia mpaka ambapo tutakwenda kufika mwisho siku hii ya leo. Wana Simba pale dilao watapita Jangwani pale kwenda kuwalingishia bwana, sisi tunafanya paredi na Irizar na hatufanyi paredi kama ambavyo walizungumza KM Ziwanda na mwendo kasi wanaita hivyo gari la Yanga. Namuona kwa mbali kabisa Vedastus Masinde, Selemani Mwalimu naye akiwa amevalia maski yake kama kawaida. Mara nyingi amekuwa akionekana na maski akiwa anasafiri safiri, basi leo ametua hapa airport akiwa hivyo. Hilo ndio vibe la wana Simba. Irizar namba 2 pia iko hapa. Bwana, airport hapa pitiki. Sipati picha huko tunakozidi kuendelea mpaka tutakapokwenda kutoboa Coco Beach. Itakuwaje? Hali itakuwaje? Wana Simba wamefanya comeback ya kibabe kweli kweli. Hii inakwambia mwana ukome. Hii inaitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Nani kalitafuta na nani kalipata? Basi mimi sifahamu. Haya ndiyo mambo ya Simba. Jana nilikwambia kuna usemi mmoja hivi kwamba unasema pisha mbele kushakuwa kubaya. Kweli kulishakuwa kubaya, aliyetangulia lazima apishe anayefuata. Lakini pia nikakwambia ndani joto, nje unafiki, utachagua leo ukae wapi. Simba wanaanza paredi lao kutokea hapa viwanja vya airport, then wanakwenda kumaliza Coco Beach, lakini kupita sehemu mbalimbali ikiwemo Buguruni, watapita Jangwani, lakini watakwenda kumalizia Coco Beach. Hawa ndio wana Simba na hili ndio vibe la wana Simba kutoka hapa airport. Crew ya Global TV tuko hapa sambamba na wewe ambaye uko mkoani, ambaye uko mikoa mbalimbali, kuhakikisha kwamba taarifa zote ziko sambamba na wewe. Tuko mubashara, tuko live, tunaweza kusema hivyo. Bwana, hatuna jambo dogo kama ambacho tumekifanya jana, basi na sisi tunafanya comeback ya kibabe kama ambayo wamekuja nayo wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi ni nani nibishe? Tayari ndo yalishakuwa hayo. Hao ndo wana Simba wenyewe wanakwambia hawana jambo dogo. Huyo ndio pia Jailot ambaye amefanya haya leo mashabiki wa Simba wafurahie Irizar ambayo ilikuwa inazungumzwa used. Mimi naweza kukwambia wewe unasema used, wanakwambia la kwako liko wapi? Ndo haya sasa. Na wao wamehoji hivyo, wewe la kwako liko wapi? Bwana, Global TV tuko na wewe mpaka tutakapokwenda kufika tamati siku ya leo. Bila shaka naamini leo hii paredi hili linaambatanisha makombe yote kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Wanawake Simba Queens walichukua kombe la ligi la wanawake ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia vile vile walibeba senior team wamebeba makombe mawili, Muungano na FA. Tazama Stani Bakora, comedian huyo mzee wa kukera, anakera kweli kweli akiwa anashuka kwenye basi Irizar hiyo ya Jailot. Wamemaliza kazi yao, bila shaka walikuwa kubrandi gari, basi wamemaliza. Endelea kutazama, mimi nikuache kwa muda mfupi utazame.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum Vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.